Naomba tuketi. Kwa nafasi hii, kabla ya kuendelea na ibada ya misa takatifu, nimkaribishe Padri Jovitus Mwijage ili aweze kutoa utaratibu wa mwanzo. Karibu Baba Mwijage.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mwashamu Baba Askofu Mkuu Damian Dennis Dalu, Mwenyekiti wa Tume ya Uinjilishaji. Washamu mababa askofu, Mheshimiwa Katibu wa Balozi ya Baba Mtakatifu nchini Monsieur Richard, waheshimiwa viongozi wa dini na madhehebu ya Kikristo, waheshimiwa viongozi wa serikali na wageni waalikwa, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kike na wa kiume, wapendwa waamini wote na watoto wa Utoto Mtakatifu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tumekusanyika hapa kuunganika na kanisa Katoliki lote ulimwenguni kuendelea kumshukuru na kumtukuza Mungu tunapoadhimisha misa takatifu ya jubilei ya miaka 400 tangu kuanzishwa kwa Dikasteri ya Uinjilishaji na Baba Mtakatifu Gregory wa 15 mwaka 1622. Wapendwa, tunao wajibu kuendelea kutangaza makuu ya Mungu ambayo ametutendea, maana kwa kupitia dikasteri hii takatifu taifa la Tanzania limepata zawadi ya habari njema. Dikasteri hii ndiyo iliyowatuma wamisionari walioinjilisha Tanzania na bara lote la Afrika, na mpaka sasa hivi dikasteri hii inaendelea kuratibisha uinjilishaji katika nchi yetu ya Tanzania, bara la Afrika na kwingineko. Pamoja na jubilei hii, tunaadhimisha pia jubilei nyingine za mashirika ya kipapa ya kimisionari ifuatavyo: Miaka 200 tangu kuanzishwa kwa shirika la kipapa la kimisionari la uenezaji wa imani mwaka 1822. Jubilei ya miaka 100 tangu Baba Mtakatifu Pio wa 11 mwaka 1922 ayapandishe hadhi mashirika matatu kuwa ya kipapa, yaani shirika la kipapa la uenezaji wa imani linalojishughulisha na uenezaji wa imani katika nchi za misioni, shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu, shirika la kipapa la Mtume Petro na shirika la kipapa la Umoja wa Kimisionari. Pia tunaadhimisha jubilei ya miaka 150 ya kuzaliwa kwa mwenye heri Paulo Mana, ambaye ni mwanzilishi wa shirika la Umoja wa Kimisionari. Ili limejikita katika kuchochea roho ya umisionari. Nachukua nafasi hii kumkaribisha Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania aweze kumkaribisha Katibu wa Balozi ya Baba Mtakatifu nchini Monsignor Richard ili aweze kutupatia ujumbe wa matashi mema kutoka katika Dikasteri ya Uenezaji wa Imani. Karibu Katibu Mkuu.
Very Reverend Monsignor Richard, the Secretary to the Apostolic Nunciature of Tanzania, we welcome you here to convey the message from the Dicastery of Evangelization of Peoples.
Your Grace, Most Reverend Gervas Nyaisonga, Archbishop of Mbeya, President of the Tanzanian Episcopal Conference. It was in the year of the Lord, 1622, when Pope Gregory XV created a dicastery in order to help the Supreme Pontiff in his work of evangelization. It is with great joy that we join you spiritually in the celebrations organized in Tanzania in occasion of this 400th anniversary. In all these years, the church grew worldwide, but also in Tanzania, the work of untiring witnesses made possible the steady growth of the church and her evangelizing mission. We pray that the celebration of this anniversary may give you a greater stimulus in the work of evangelization, that Jesus Christ, our Savior, may be known and his word announced to the farthest end of the world. Cardinal Luis Tagle and Archbishop Protas Rugambwa.
Tupate tafsiri yake kwa Kiswahili.
Mwashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ilikuwa ni mwaka wa Bwana 1622 Papa Gregori wa 15 alipounda dikasteri ili kumsaidia Papa katika kazi yake ya uinjilishaji. Ni furaha kubwa kuungana nanyi kiroho katika sherehe zilizoandaliwa nchini Tanzania katika kuadhimisha kumbukumbu hii ya miaka 400. Katika miaka hii yote kanisa lilikuwa duniani kote, lakini pia Tanzania, kazi ya mashahidi wasiochoka iliwezesha kukua kwa kasi kwa kanisa na utume wake wa kueneza Injili. Tunaomba kwamba adhimisho la kumbukumbu hii liwape chachu kubwa zaidi katika kazi ya uinjilishaji, ili Yesu Kristo Mwokozi wetu aweze kujulikana na neno lake litangazwe hadi miisho ya dunia. Imetolewa na Mwadhama Kardinali Luis Antonio Gokim Tagle, Prefecto wa Dikasteri ya Uinjilishaji, na Askofu Mkuu Protas Rugambwa.
Asante sana, tupongeze salamu za kutoka Vatican. Pige makofi tena. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, nia yetu ni hiyo kama mlivyoipanga mababa maaskofu, tunakuomba utuongozee misa kwa nia yetu hiyo.
Tusimame tuendelee na ibada.